Kwa hiyo ukiweza kuirejesha langu mapema nachukua 9,000, lakini zikipita siku hizo inaongezeka inarudi kwa 10,000. Sijui umenielewa? Are you know me?
Mwezi wa toba, mwezi wa toba.
Usijali, nitakueleza siku nyingine, lakini kwa sasa tusali sala ya jioni.
Sawa dada, tusali.
Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Sala ya jioni. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mapaji yote uliyotujalia kwa siku ya leo, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Sala ya imani. Mungu wangu, ninasadiki maneno yote linalosadiki linalofundishwa na Kanisa Katoliki la Roma, kwani ndio uliotufungulia hayo, wala udanganyiki wala udanganyi. Amina.
Eh. Blaza huyo. Ah, blaza huyo. I'm back. The home. Welcome. Karibu.
Umeficha nini?
Eh?
Umeficha nini?
Eh.
Nini hiyo?
Ah. Kamiweso.
Wewe hujafunga au?
Ah, nimefunga vifungo vya shasha yangu wewe. Wewe nimefunga. Nimefunga wewe.
Hata kujitua.
Asha, brother.
Wewe hujafunga au?
Nimefunga.
Ah, tuachane nayo.
Vifungo lakini.
Bi mkubwa yupo?
Nani?
Bi mkubwa.
Bi mkubwa sijamwona toka asubuhi palivyokucha.
Hayupo.
Mm.
Sasa sikia sawa. Nakuagiza uende pale stendi. Kuniletee dawa.
Ameshia.
Au buku hizi?
Mbili.
Buku change irudi.
Buku change irudi. Ashapo.
Buku chukue dawa.
Ah, afu change irudi.
Nenda pale pale stendi.
Yeah.
Sawa?
Mm.
Utakutana na Stompo au Dunga Mawe.
Sawa.
Mwambie hivi, Edu karudi katoka South, Edu karudi katoka South, yupo. Anasema nipe dawa. Sawa?
Lakini sio mpaka niende kule tu stendi nikonana na kina Toponto na kina au kina Nyeri, hata kuna sio hapo kuna duka achana kina Dunga Mawe na kina Topompo. Kuna duka la madawa pale, yupo nesi anauza, kuna Panado, Sepsi. Wewe unataka nini? Panado au Misteso?
Sala ya mapendo. Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, nampenda na jirani yangu kama nafsi yangu kwa ajili yako. Amina. Sala ya kutubu. Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndio mwema, ndio mwenye kupendeza. Wachukizwa na dhambi, basi sitaki kukosa tena. Nitafanya kitubio, naomba neema yako nipate kurudi. Amina. Kuomba kifo chema. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, ninawatolea moyo, roho, mwili na uzima wangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, mnijie saa ya kufa kwangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, mnijalie nife mikononi mwenu. Amina. Sala Salamu Malkia.
Mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu, salamu. Tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni huku kwenye machozi. Haya basi, muombezi wetu, tuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho ugenu tuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa tumbo lako. E mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu. Tunaukimbilia ulinzi wako wewe mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukikuomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Roho za marehemu waliokuwa toharani wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Tulale na amani ya Bwana, tumshukuru Mungu.
Sawa dada, mimi naenda ndani kupumzika.
Sawa mdogo wangu, basi mimi niendelee kupitia pitia neno la Mungu hapa.
Oe, sichanganye sawa? Sikiza ninachokuelekeza sawa? Dakika hizi usharudi.
Wewe haina shida. Makosa. Alafu blaza, yaani umekuwa kama sio wewe. Upo serious.
Tulia, tula. Lete dawa.
Haina shida. Alafu blaza. Alafu blaza. Hivi una habari kwenye huyo msaa wetu jana kidogo tu wakamatwa.
Wakina nani hao?
Hai kuku.
Ah, alafu wewe mdogo wangu wewe. Ah. Ehe.
Unajua ilikuwaje? Wale kuku bwana walikuwa wanafanya mapenzi. Sasa kwenye katika harakati za kufanya mapenzi, basi mbaya yale mapenzi walikuwa wanafanyia kwenye chumba cha mama yao.
Wasikia? Wewe kuku dili, sawa? Nenda kachukue dawa ya buku, chukua wewe. Ukirudi unipe mchongo wote. Hiyo hela hiyo, sawa?
Kwa hiyo buku ile chenji yangu. Hapo shundo ninapokukubali brother. Yaani hujawahi kufeli.
Oh, hey, yep.
Ile ile, hamna shida, nitakuja mpaka gereza waliofungwa mimi nitakupeleka.
Eh. Tirita, changamka basi.
Si.
Changamka tirita, kaleta hiyo dawa basi mdogo wangu vipi?
Sasa hapo kwenye siri sana ndio sina.
Wai.
Ah, kumbe ni wapi?
Ah, huyu mtoto si msukuma huyu.
Hamna shida.
Haya.
Nakukuta. Shida brother. Yaani hamna shida.
Yohana, mbona leo umebaki nyuma? Ibada imeisha mapema. Alafu uso wako unaonekana bado una majonzi.
Dada Manka, naumia sana.
Ni nini kinakufanya uumie?
Ni Diana. Diana nampenda sana, lakini hataki kunipa majibu ya waziwazi. Nimempatia zawadi nyingi sana, nimemsaidia kifedha, anakula tu, lakini tukija upande wa mapenzi Ananizungusha tu yani. Sasa sijui ananipenda au ananidharau.
Yohana, mapenzi si biashara ya kubadilishana zawadi kwa majibu.
Lakini si haki. Kama anipendi angesema, sio kuniacha niteseke hivi.
Katika imani yetu ya Roman Catholic tunafundishwa kitu kimoja muhimu sana ambacho ni upendo. Na kwenye swala la mahusiano, kila mwanadamu ana uhuru wa kuchagua anayempenda.
Unamaanisha nini Manka?
Namaanisha mwanamke kama hakutaki, kubali matokeo kwa amani.
Manka, lakini inauma.
Maumivu si ishara ya kushindwa. Huenda labda ni somo. Wakati mwingine Mungu anakuepusha na jambo ambalo si mapenzi yake juu yako.
Unadhani namng'ang'ania bure?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu katika imani, ni vyema nimekutana na wewe. Mimi hapa mwenzako nina changamoto. Changamoto yenyewe, nilikuwa naelekea sokoni, nilikuwa nafuata mihogo kwa ajili ya iftari. Nilikuwa nimeagizwa na kakaangu, lakini katika kupitapita nilikutana na mdeni wangu, akawa ameondoka na ile pesa. Kwa hiyo ndugu yangu, nashindwa kurudi nyumbani pasipo chochote. Nashindwa kuelewa nitakachoenda kumjibu kakaangu. Hivyo kama ulikuwa na thamani ya shilingi 1000, nilikuwa naomba ndugu yangu nisaidie, lakini baadaye nitakurudishia pesa yako nikiipata.
Pole sana kwa changamoto yako, lakini unapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama hauna pesa au kama una pesa, unaweza ukawaita wale wote wanaokudai ukawalipa pesa zao. Ila kama hauna pesa, unaweza ukawaita wote wanaokudai ukawaeleza kuwa mimi naingia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo mfungo ukiisha nitawapa pesa zenu. Hiyo inaweza ikasaidia hata mfungo wako kufunga kwa amani pasipo kasifa yoyote, pasipo madharau ya namna yoyote.
Si bure. Huenda sio mahali sahihi. Upendo wa kweli una amani. Kama unahisi labda utadharaulika, huo sio upendo wa kukujenga. Kama Diana anakuchukulia kama rafiki au msaidizi tu, usijishushe hadi kupoteza heshima yako. Mwanamke akikutaka, ukimpatia hata ua dogo tu, analithamini, lakini asipokutaka, hata umnunulie dunia, atakuona si wa kutosha.
Kwa hiyo nifanye nini Manka?
Muombe Mungu akupe moyo wa kukubali matokeo. Kama anakupenda atarudi tu, na kama hakupendi mwache aishi maisha yake. Na wewe muombe Mungu akupe mwanamke atakaye kuthamini, mdogo wangu Yohana.
Pole sana kwa hilo ndugu yangu, ila kwa wakati mwingine uwe makini, kwa sababu hao watu wanaokudai muda mwingine watakuja kupigia mazogo mbele za watu, mbele ya laiki za watu, ukadhalilika shehe wangu. Kwa kweli kumeagizwa mihogo kwa ajili ya futari. Mimi na 2000 hapa, nitakupa hiyo shilingi 1000 ili ufuate mihogo, lakini 1000 utaitunza, utaniletea nyumbani kwangu, sawa? Ila wakati mwingine kuwa makini shehe wangu. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, haitaki tutende dhambi. Hata huyo mtu aliochukua 1000 yako, kama ulimkaripia mkajibishana vibaya, umekosea. Asante kwa muda wako.
Mdogo wangu, upendo wa kulazimisha huzaa majeraha, lakini upendo wa hiari huzaa baraka.
Asante Manka, labda kuna pigana kitu ambacho akipigana mimi.
Yohana, moyo wako una thamani sana. Usimkabidhi mtu asiyethamini zawadi hiyo. Uwe na wakati mwema mdogo wangu.